إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله تعالى إياي وإياكم من النار. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، كما قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allahumma ja'alna minal mufaizin. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika yeye ndiye ambaye ametuwafikisha na kutujalia kuwa miongoni mwa waja wake waliokusanyika ndani ya nyumba yake tukufu hii. Shukurani iliyokuwa bora ni mtu kuacha yale yaliyokatazwa na kufanya katika yale ambayo ameamrishwa, akayafanya kulingana na uweza wake. Ndugu zangu wa Kiislamu, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, tunamwangalia adui yetu, adui wa Waislamu ambaye ni adui mkongwe, ni adui wa zamani, lakini pia ni adui maarufu. Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumza ndani ya Qur'ani, si mwingine bali ni Iblis laanatullah alayhi. Ni adui wa Waislamu. Huyu ni kikwazo kwa Waislamu, lakini pia watu wanaokosa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya adui huyu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hakika huyu ni adui wa muda mrefu, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe baada ya kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuomba dua, akamwambia qala rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, e Mola wangu na kuomba uniache nisife mpaka siku watakayofufuliwa viumbe. Qal, Mwenyezi Mungu akasema innaka minal mundharina, hakika wewe ni miongoni mwa wenye kupewa nafasi.
Ila yaumi lwakti lmaalum, lakini sio mpaka muda huo wakati watu watakapofufuliwa. Ni siku na wakati maalumu ambayo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anaijua. Kwa hiyo ni adui wa muda mrefu sana, kwa kuwa amepewa nafasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemjalia huyu kukaa katika zama zote, zama za mwanzo mpaka zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha viumbe vyake wote katika zama zote kuhusiana na huyu. Allah subhanahu wa ta'ala katika zama za Nabiullahi Adam alayhi salam anasema, fakulna ya Adam, na tulisema kumwambia Adam, inna hadha aduwwun laka wa lizaujika, hakika huyu Ibilisi ni adui yako na ni adui wa mke wako. Kwa hiyo unachotakiwa wewe na mke wako utahadhari naye, fala yukhrijannakuma min aljanna, tazameni asije akakutoeni kutoka peponi, fatashka, mtapata shida. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba hakika huyu katika zama za Nabiullahi Adam, baba yetu na mama yetu Hawa, wametahadharishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na adui huyu, wasimfuate, na yeye ni adui wao huyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye amemjalia Nabiullahi Adam alayhi salam kumweka katika pepo, lakini kabla ya kumweka katika pepo amemtahadharisha kuhusiana na adui huyu, adui ambaye ndio sababu ya yeye kutoka katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani Ibilisi lanatullah alayhi, siku moja alimfikia Adam alayhi salam na kumwambia maneno kuhusiana na kutolewa kwake, kuingizwa kwake katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtahadharisha baba yetu Adam na mama yetu Hawa wale sehemu yote ambayo amewaruhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mti mmoja, kwamba wakila katika mti ule ule matunda yake watakuwa ni miongoni mwa watu waliomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watahesabiwa miongoni mwa watu waliokuwa madhalimu. Shetani laanatullah alayhi akawaendea akawatia wasiwasi. Allah anasema fawasawasa ilaihi shaitan, shaitani akawatia wasiwasi. Waqala, na akasema, ya Adam hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabla, ewe Adam, kamwita kwa jina lake, ya Adam, ewe Adam, nisikujulishe juu ya mti wa daima, mti wa milele, wa mulki la yabla, na ufalme usiokwisha, ufalme usiokoma. Shetani anatumia njia yake ya kuweza kumtoa Nabiullahi Adam alayhi salam, yeye na mkewe, katika vitu ambavyo shetani anavijua, katika vitu ambavyo anavielewa. Hakika mwanadamu anapenda maisha ya kuishi moja kwa moja, maisha ya milele, na hayo ametutahadharisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Mahmud ibn Labid radhiyallahu anhu an nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala, Mahmud mtoto wa Labidi anasema, hakika ithnatani, mambo mawili, yakrahuhuma ibnu Adama, mambo mawili ni mambo ambayo mwanadamu anayachukia sana. La kwanza, Almaut walmautu khairu min alfitna. La kwanza ni kifo, hali ya kuwa kifo ni bora kwa muumini kuliko mitihani ambayo itateteresha imani yake. Na shetani hilo ameliona kwamba mwanadamu anapenda kuishi maisha ya daima. Shetani akaanza kumtia wasiwasi Adam na mkewe Hawa, kumwambia ya kwamba hal adulluka ala shajarati lkhuldi, je, nisikwambieni nisikujulisheni juu ya mti mtakaoula matunda yake, basi mtakaa daima. Moja katika mambo mawili watayapata, kuishi daima ama wao watakuwa ni wenye ufalme mkubwa usiokwisha. Lakini jambo la pili, wayakrahu killatal mali, mwanadamu anachukia uchache wa mali. Akiwa na mali hataki mali yake iweze kupungua. Wayakrahu killatal mali, na Mtume anasema wa killatul mali, uchache wa mali, aqallu lilhisabi, ni hisabu chache kwa mtu huyo siku ya Kiyama. Rawahu Ahmad, hadithi ambayo amepokewa Imamu Ahmad. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, shetani anatumia mbinu zake za kuweza kumtoa baba yetu Adam alayhi salam na Hawa, na hapa ndipo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha uadui wake. Lakini sehemu nyingine Allah anasema waqala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Anawatia wasiwasi akawaambia, Mola wenu hajakukatazeni mti huu isipokuwa ipo sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kaionyesha, kaificha sababu hiyo. Iko siri ya mti huu kukatazwa, mimi ndio ninaijua. Leo nakwambieni, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Mola wenu hajakukatazeni mti huu, illa an takuna malakan, isipokuwa hataki Mola wenu nyinyi mbadilike muwe malaika, au takuna minal khalidin, au muwe ni watu wenye kuishi daima. Kwa hivyo katika hali hii na katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume anasema kwamba mwanadamu anachukia mambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo la kuondoka duniani, lakini jambo la pili ni jambo la kupungukiwa mali. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya wasiwasi wa shetani, shetani alipowatia maneno awa wakala mti ule, falamma dhaqa, walipouonja mti ule, badat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna, walipoonja tu matunda ya mti ule, aibu yao ikawadhihirikia, wakawa wanakimbia ovyo. Watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakawa wanakimbia katika miti ya huko peponi, wakijificha katika majani ya miti ya huko peponi. Wanadahuma rabbuhuma, na Mola wao akawaita akawaambia, alam anhakuma an tilkuma shajara, ewe Adam, hivi nyinyi sijakukatazeni mti huu? Wa akullakuma, na nikakwambieni kwamba huyu sheitani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi kabisa. Hii ni hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha baba yetu Adam, na baada ya kosa, kabla ya kosa, yeye alitahadharishwa kuhusiana na adui huyu. Hii ni zama za Nabiullahi Adam alayhi salam. Lakini Allah anatukumbusha tena kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Nabiullahi Ibrahimu alimuhusia baba yake takribani mambo matano. Miongoni mwa mambo haya matano, mmoja katika hayo alimwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu, la taabudi shaitan, Usimwabudu shetani. Innahu kana lirrahmani asiya, hakika shetani amekuwa ni mwingi wa kumuasi Mwenyezi Mungu kwa mwingi wa rehma. Amekuwa ni mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Allah anatuonyesha ya kwamba katika zama za Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kwamba hakika shetani bado anaendelea kutajwa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuonyesha ya kwamba huyu Ibilisi ni adui mkongwe, ni adui wa zamani, bado Allah anatutahadharisha sisi ndani ya Qur'ani kuhusiana na yeye. Katika zama za Nabiullahi Yusuf alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala katika zama za Nabiullahi Yakubu anakuja mwanawe Yusufu akimwambia baba yake, wa idh qala Yusufu li abi, nakumbuka Yusufu alipomwambia baba yake, ya abat, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Yusufu alayhi salam, hizo ni zama za Nabiullahi Yakubu ambaye ni baba wa Yusufu. Yusufu ni mdogo, anamwendea baba yake baada ya kuota ndoto, anasema kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaba, hakika mimi nimeota katika usingizi, nimeona nyota 11, washamsa, na jua, walqamara, na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviona vyote hivyo vikinisujudia. Qala ya bunayya, Nabiullahi Yakubu akamwambia mwanawe kwa kumuhusia, ya bunayya la taksusu ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsan aduwwun mubin. Yakubu anamuhusia mwanaye kuhusiana na shetani, anamwambia la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usiwasimulie ndoto yako hii ndugu zako hawa, fayakidu laka kaida, watakufanyia hila, watakufanyia vitimbi. Inna shaitana, hakika shaitan, lilinsan, kwa mwanadamu, aduu mubin, ni adui aliyedhahiri kabisa. Hizo ni zama za Nabiullahi Yakubu. Maisha yakapita, miaka ikaenda, akakuwa Yusufu alayhi salam. Yusufu katika zama zake sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wakati Yusufu yuko Misri, akaiamuru familia yake na ukoo wake utoke katika nchi waliokuwa wakiishi, kwa maana kushabadilika mazingira, kushakuwa jangwa, watoke waame waje katika nchi ya Misri. Falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi, walipoingia kwa Yusufu wazazi wake na ndugu zake walipoingia kwa Yusufu, jambo la kwanza Yusufu awa ilaihi abawaihi, akawakumbatia wazazi wake. Waqala dukhulu misran insha Allahu aminin, kisha akasema kwa kuwakaribisha, karibuni Misri, ingieni Misri insha Allahu aminin, insha Allah mpo katika amani. Baada ya pale Yusufu alayhi salam